Mtazamaji wa EATV saa moja, hapa ni katika mji wa Kilwa Kisiwani. Nyuma yangu ni lango kuu la ngome hii ya Mreno ambalo tunadokezwa kwamba limejengwa mnamo mwaka 1505. Eneo la Kilwa ambalo limejichukulia umaarufu kwa kusheheni historia kubwa ya miongoni mwa miji mikuu kabisa ya Afrika Mashariki enzi hizo.
Walijenga ngome, lengo kuu ni kwa ajili ya kulinda nchi ya Kilwa Kisiwani, ikiwa ni sehemu kuu ya kibiashara katika pwani ya Afrika Mashariki. Ndiyo ilikuwa hii ni sehemu kuu ya biashara, kitovu cha biashara katika pwani ya Afrika Mashariki. Kama biashara kuu ni gold, ivory zilikuwa zinafanyika ndani ya nchi hii ya Kilwa Kisiwani na bidhaa mbalimbali zilizokuwa zinafanyika ndani ya nchi hii ya Kilwa Kisiwani.
Hili ni eneo la magofu ya Kilwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA ndio wenye jukumu adhimu na maalum la kuhakikisha eneo hili linaendelea kuwa maarufu kabisa duniani na kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Watu wanapiga simu kutoka Marekani, kutoka Japani, kutoka nchi mbalimbali, wanataka kujua hayo magofu yako kule Kilwa kuna nini hasa. Na umeona hii boti ambayo tunaitumia sasa hivi, unaona tumekaa, ni boti ya kipekee hapa nchini ambayo kwa chini ina glass, inaitwa bottom glass boat, ambapo unaweza ukaona hizi matumbawe, ni coral reefs au samaki wakati umekaa.
Hapa leo tupo Kilwa Kisiwani, lakini kuna maeneo mengine kama Songo Mnara, kuna Kipatimu ambapo pana historia ya vita vya Majimaji, kuna maeneo ya wanyama, viboko. Kuna sehemu ambayo ukienda unakutana na viboko wanakusalimia, viboko weupe ambao wako aghalabu kupatikana kwenye maeneo mengine. Kwa hivyo mimi binafsi nina furaha kubwa sana kuona Kilwa sasa inafunguka kiutalii.
Nikiripoti kutoka eneo hili la magofu ya Kilwa ambalo linapatikana eneo hili la Kilwa Kisiwani, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.